Kanishua mpaka kwa roho tena. Kuna nini? Namba 101 umeanza tayari. Kuna nini? Mungu wangu.
Mzee, hicho cha wataka kuifanya jua kina madhara gani?
Kwani we ni nani wewe?
Sikiliza, ngoja hiyo siku ifike, utanijua mimi ni nani.
Mungu wangu amenisaidia. Wewe mzee. Yes. We mzee, mbona kama nakufananisha?
Mimi sifananishwi, ndo mimi.
Kwa hivyo ile ndoto ulikuwa naiota na mchana ni ya ukweli ama ni vipi?
Ndoto ni ya ukweli. Na sikiliza nikwambie, vita vilivyo mbele yako ni vikubwa sana, kwa hiyo kaa makini.
Mungu ndo atanisaidia.
Kanishua mpaka kwa roho tena. Kuna nini? Namba 101 umeanza tayari. Kuna nini? Mungu wangu. We baba we. Tusamee tu bure baba. Baba tusamee tu bure. Tusamee tu bure baba.
Mganga, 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 kimbia!
Mganga.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, unaenda wapi?
Niache.
Unaenda wapi?
Niache.
Sasa unaenda wapi? Mimi nakuuliza unaenda wapi, sema nikuache.
Niache mimi niondoke.
Tulia basi tuyajenge, tulia basi tuyajenge. Kwa sababu watoka vipi nyumbani? Hata mimi nilikuwa nimetoka nimeenda kazi zangu, nafanya kupata njiani waondoka, unaenda wapi?
Niache niondoke. Maana nilikwambia wewe kule kwenye ile nyumba iko na mazingaombwe na wewe usikii. Mimi kila siku naota mandoto, watoto wangu wanasumbuka na kulia tu.
Sasa hata kama
Mimi naenda kwetu, naenda kuangalia kakaangu, maana wewe uelewi wewe.
Sasa kwa nini usiniambie kule nyumbani? Hata mimi nimetoka nimeenda kibaruani kukutafutia wewe. Baadaye nafika njiani na kupata njiani unaondoka unaenda kwa kaka.
Kila siku nakwambia lakini hauelewi.
Ah, ungeniambia kwanza.
Niache niondoke, niache niondoke.
Tulia. Mama, tulia. Hebu ngoja.
Niache niende. Pia sasa maana nilikuwa nimefika karibu na kwa kakaangu, niambie na kusirudi mimi.
Uchawi wa dunia, uchawi.
Nisaidieni, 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 nisaidieni.
Sikiza vijango hivyo.
Nasikia mzee.
Si mtoto kabisa huyo.
Unasikia mzee?
Huyo ni mtoto.
Huyo si mtoto, ni maajabu ya
Ni malaika wa Mungu huyo.
Tatizo lako wewe ni kisirani mzee.
Ni malaika wa Mungu anataka msaada huyo.
Haya, twende kwa msaidie.
Twende, pita mbele. Pita.
Sasa yani mimi nakuacha kwa nyumba, mimi nimeenda shambani. Nimefika shambani naangalia mtu, hakuna hata mtu shambani. Nikabidi fanye kuangalia viatu vimeshika njia. Nilivyokimbia na kupata unaelekea kwa kaka yako. Na sasa hata kama ni kwa kaka yako, si ungetulia pale nyumbani ukaniambia vizuri, tukakaa chini tukaongea. Kama ni kwenda kwa kaka, si ungeenda kwa kaka yako. Ni nini unafanya kunitoroka? Si ungeningoja? Mimi nimeelekea shamba huko na kutafutia wewe, alafu baadaye na unashika njia zako unaondoka. Sasa unaenda kwa kaka yako lazima lazima. Kwani kwenye ile nyumba uliona nini?
Siendi, si nikwambia ile nyumba ina mazingaombwe. Silali kabisa mimi. Watoto wangu wanalia kila siku.
Na sasa kila siku unaniambia hilo jambo na mimi nakwambia tutayaongea umehesabu. Eh? Ni ya nini ufanye kunitoroka? Si ungetulia tu.
Sirudi kule na naenda hivi.
Basi kama ni kuenda twende sote huko kwa kaka yako.
Sawa, twende.
Twende, pita mbele. Pita.
Mganga, mtoto.
Kazuri tena.
Nilivyokuwa sina mtoto, atakuwa wa kwangu.
Sawa. Kazuri.
Si nimekwambia si binadamu. Unaona ng'ang'ania ni malaika, ni malaika.
Roho yangu imerudi mgongoni. Imerudi mgongoni roho yangu.
Nakwambia mimi figo, bandama, matiti havijakaa sehemu yake kabisa.
Hakuna ni wewe. Tukimbie. Tukimbie.
Twende.
Nikaangalie kuna nini huko.
Wewe nao usiongee sana.
Ah, twende zetu nikaangalia kwa kaka kwenye nataka kuenda, lazima lazima.
Vipi?
Oh, habari yako bro?
Salama.
Safi sana. Niambie.
Fresh.
Kwa takuuliza. Huyu Sila unamjua?
Ako vipi huyo ambaye unaitwa Sila?
Anapenda kuvaa koti hivi, kisura kifupi hivi, mweupe kidogo.
Aha. Kwa hivyo umesema unamuita
Kakaangu.